Planet Bongo imetulia.
Sijaelewa.
Maji yameloa.
Ndani ya dakika moja.
Tulete.
Ndani ya dakika moja.
Sasa baada ya
Amwache
Ni
swala la kujibrandi.
Basi chukua basi.
Oya wakubwa. Kuna mchongo uliopo sasa hivi hapa. Tukate keki ikiwa ni kama blessing kwa hicho ambacho tupo wote hapa kwa ajili ya studio.
Sikizeni mwana
Tunakata keki kwa pamoja au ikiwa ni ishara ya upendo kwa kaka yetu, mshikaji wetu, familia, mafeeling au bwana. Hakuna ambacho kinaweza kutukutanisha kingine zaidi ya muziki. Kwa hiyo inabidi tukutane kiroho kwa kulishiana keki pia.
Sikizeni mzee upako.
Au hey.
Kwanza ila kwa undani.
Kwa macho ya nyama bwana Bangi.
Eh,
Kwa sasa keki inabidi ikae katikati au unasemaje feeling? Au unataka pembeni hapo?
Hapa sasa tumsikize msemaji wa
Eti ikae katikati.
Na babu. Baada ya mpita bwana. Baada
Yaani tuangalie tu mikono tuanze kula.
Au nikae kwa sehemu fulani hivi ambayo sitaweza
Hii inakuwa ya kwanza kitaifa.
Una disturb watu.
Mikono watu mlo na
kuziba mtu.
Madam
Popote pale ambapo keki inaweza
Madam, tushughulikie jamani basi sisi. This is our session music label label label, you know.
Hauna wakudhamini wewe?
Hivyo hivyo kakaangu.
Mimi nilichokuja kugundua mafeeling katika studio yako umefunga kamera gharama kuliko vifaa.
Keki imetoka
Haya, chukua kitu.
Kwa siri ya mafanikio yako ni nini sasa?
Amani maji yako nayo.
Kamera milioni 20. Vifaa milioni 5.
Ah, kata wewe mafeeling.
Au unakuziba kitu gani? Hapana, sema nisogee kwa hivi.
Hata mkiwa bila keki.
Na Chinedu naona kuna namna tu wewe.
Amekuwa mjinga. Haoni kama David ni kamera. Yeye anafanya.
DAYOO anakusema sana. Wewe inaniuma eh.
Tunakuwaje mdhaifu hivi? Hakuna tuzuia tusiongee. Udhaifu gani? Natutia aibu.
Kauli yako na maisha. Madam, njoo endelee basi.
Ah. Yaani watu tumeshakutenga.
Tumekukataa.
Yaani fanyeni kama mlivyopanga ndani. Muendeshe biashara yenu hivyo hivyo leo. Leo tupo tu hapa kwa ajili ya kuangalia.
Umesikia? DAYOO kalikataza.
Eh, yaani sasa hivi tupo.
Mimi naomba nianze na muongeaji.
Poa.
Kaka, mimi nikaribishe watu wale keki hapo waanze na mwingine.
Bali Bongo swaga inakuwa ya mwisho. Pindi inaanza saa ngapi? Pindi inaanza saa ngapi? Sasa si usubiri saa 7 usiku basi.
Sasa
Au mchongo tume nani?
Idea yako kali basi.
Eh, hapo mnakuwa.
Baada wewe yuko tusile.
Kweli. Na mfukoni.
Pale nje hamna bomba hapo.
Ya mfukoni, kama mfukoni hapa endelea sisi. Ajibu sio hakika baadaye mfukoni ana.
Haya.
Amsali jamani.
Nalisha keki ishara ya upendo.
Anzia upande huu.
Ndo mzime kila kitu.
Sasa umesema unaanza na mwongeaji pale wewe.
Ah, ishara ya upendo ianzie huko afu tuendelee.
Unaikimbia.
Vision njoo.
Wewe anza.
Kwa tuanze na manager Vision njoo.
Anakwenda kama meneja pale.
Alafu kashaanza kupiga magoti. Yaani sasa hii keki tunapiga magoti tu. Tingali.
Anafuata huu mwaka.
Tingani.
Na huu mwaka wa mwisho. Mwaka wa Tinga kama tinga.
Tinga kama tinga.
Maji yamelowana.
Nambari uno.
Chukua kubwa tu. Ziko nyingi sasa hivi sababu sija. Sina pesa.
Anakwambia lichi ni wengi, safi ni mmoja.
Maji yashalowana naambia mpaka sasa hivi.
Yaloa.
Hivi lichi zina namba zako za simu?
Nitaka niulize hivyo hivyo.
Watu wali 10, sasa hivyo zungushia.
Amini.
Huwezi elewa.
Licha ametumwa na Iringa.
Ndio walipokupigia hapo uzangu.
Yako kabisa hii.
Hajatoboa, hataki hata kupunguza bei.
Cheza na Sodox ni.
Hicho ndo kigezo cha hiyo nguo kuchukuliwa.
Eh, hapo nilipopigia na nguo.
Mbona wewe unataja jina lake? Wengine mnatutaja na majina.
Hali ya.
Kwa utambulishi.
Sasa tuna kwa mstari kwa ndugu yangu.
Mstari.
Na nini umeniwekea nini kwenye hiyo keki? Wao nipelekea kabisa.
Uzuri watu wa Tingani wana upendo.
Hapa nanitosha ndugu yangu. Sasa unajua tena sipenda kitu kitamu.
Baada hapa kuna kunyweshana bia pia. Kwa wanangu leo msijali. Tuko sehemu salama.
Natamani mtu anatamani kulia, natamani kufanya kitu. Fanyaje?
Alafu kama nasahau upande sana.
Sasa ndio tunaweni.
Upande mashabiki yao sio shughuli zao.
Wewe ule kwa mkono tu.
Tunanawa mikono tunakula tu.
Hasa kutoka kwa mtu wa mapenzi.
Moja moja.
Eti haya ndo mapenzi.
Kuna namna natoa keki kutokana na ukubwa wa
Huyu bwana, huyu si atakuua. Chilenu kila akipiga anajipalikizo.
Nalisha keki kutokana na ukubwa wa
Bana, niwakumbushe pia tuko na mavokali huko ndani.
Mbona hii mbavu?
Sauti ya
Hit boy. Baba ya Dar es Salaam. Nimependa ina kitu.
Walikupigia hapo kwenye t-shirt hapo.
Natural.
Amecheki tu tarehe yake ya kuzaliwa kalipigia 60,000 hapo hajataka punguziwa.
Mwaka wa 4 sasa hivi.
Alikuwa tu tarehe 10 iko pale. Ah. Hii hapo kabisa. Haona kabisa ni kosa kila akiondoka anakuwa anamuoza mshikaji wa t-shirt nyuma kule. Anaona bora arudi. Shauri zangu Karume. Alafu jamaa anakukazia bei yake 7,000. Alafu kwa 7,000 unayo. Ila sasa akatafuta nyingine. Kila ukitembea nakumbuka ile tu.
Hivi Mandonga alienda
Usiporudi nipe nguo.
Mandonga yuko kwa
Ameacha masaa kunipa keki.
Salamu alaikum.
Na mimi ndugu yangu utanifungia.
Unaondoka nayo?
Nifungie tuongee.
Keki nzuri.
Haki zote zimehifadhiwa ndio hii.
Chizo UK.
Baba vipi?
Hadi una keki za kufungiwa huko.
Baba vipi? Nyama kabisa.
Alafu kuna mtu anaitwa Babu.
Leo huyo. Ikongwe. Nakupenda bibi kizee.
Nisaidie kwa huyu.
Unaweza kuona. Hao wazee wanayayuka. Hao wanayayuka.
Management. Sasa ndio kama majina hapo. Nyama. Laza kabisa.
Kumbe ushakula keki na ndoto. Kuna vinywaji.
Kinywaji kipo nje.
Kuna vinywaji. Chakula keki wanakimbilia huko. Nafili kuna vinywaji? Eh. Eh. Yaani muonea kweli kwa masuala yake.
Eh, tunaambia tunamsubiri mtu akununua vinywaji.
Asalamu alaykum.
Salama jamani.
Afadhali.
Kwema kwema.
Mtu akununua vinywaji amekuja.
Afadhali tulikuwa tuna mtu wa kutusimamia kabisa. Wote vijana.
Yaani kunyweni.
Oya, huyo alikuwa jezi
Yaani kwa mtu wa kutusimamia kabisa.
Kunyweni.
Huyo alikuwa jezi asiingie. Huyo alikuwa jezi asiingie.
Ulikuwa mtu wa kutusimamia kabisa.
Kunyweni, kunyweni.
Ah, sio kusimamia, hakikisha vitu vinaenda sawa pia, sawa. Hakikisha vitu vinaenda sawa.
Ya mene baba.
Si ndio?
Bana, huyo wa jezi huyo wa jezi huyo.
Sawa, shika.
Hapana, hapana.
Watoto wote. Ibaki.
Kana heshima huyu, tampa.
Hapo mimi nampa sukari nyingi.
Nisikilize, nisikilize. Kwani huu wote mchawi?
Kwa heshima kijana.
Mwanangu, next time usiwe na dharau. Wapi? Angalia meneja. Next time angalia. Angalia keki. Next time ukiambiwa wahi kwenye tukio uwahi.
Una hiyo kubwa. Ah,
Wewe huyo wa jezi asile huyo.
Si bora mwenyewe kama ugali.
Alikuwa jezi asile.
Hata yule alivaa koti asile.
Kweli wa mwisho. Hem tukatia sheka.
Jamani, huku nje kuna msururu wa watu kwa mtu akila keki jamani, kama anaona
Mimi naona.
Bora, bora. Tunashukuru. Bora, tunashukuru sana.